Nataka tuambie IEBC, Wakenya wakisema tuko kadi, sio watu kutoka nje ya Kenya. Wale tunasema tuko kadi ni Wakenya. Mimi nikisema niko kadi, mimi ni Mkenya. Hatutaruhusu kadi za Kenya za kupiga kura na vitambulisho zipeanwe nje ya Kenya. IEBC, we are aware, mnajua kura za Kasongo ni chache. Sasa mnafanya double registration vile former AG JB Muturi amesema hapo. Pili, mko mnaanza kuandikisha watu nje ya mipaka ya Kenya. And I want to challenge IEBC waangalie jamaa anaitwa Robert Pukose, mbunge wa Endebess. Tunajua wako wanaandikisha watu Uganda kule Sebei, wanapeana kadi za Kenya kwa watu wasio wa Kenya. So we are demanding that IEBC takes remedial measures to stop this illegal voter registration ya non-Kenyans. Na waangalie mambo ambayo tume raise as matters of concern ya double registration. Wewe uko Nairobi unajiandikisha, unajipata huko Garissa, unajipata huko Marsabit. Hii ni kumaanisha wanataka watu wapige kura mara mbili and this must be stopped. So mwisho tunasema we want ile multisectoral forum itakayoleta washikadau wote pamoja. All concerns about this election must be addressed at a round table of all stakeholders. Wakimaliza hii registration next week, we are demanding that in the month of May, we must have a round table multisectoral forum kudiscuss mambo haya.